Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja kutokea uwanja wa Julai 5 hapa nchini Algeria katika mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika ambako mwenyeji wa mchezo USM Alger anamkaribisha Young Africans kutokea pale nyumbani Tanzania katika mchezo wa mzunguko wa pili. Mchezo wa kwanza uliweza kuchezwa pale nyumbani Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na Young Africa akaweza kupoteza mchezo kwa kuweza kufungwa goli 2-1. Leo hii ni mchezo wa kuweza kuamua nani ambaye ataenda kutoa ubingwa wa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Young Africa ana mlima kuweza kuhakikisha kwamba anapata ushindi katika ardhi ya nyumbani huku USM Alger yeye ambaye yupo katika ushindi wa mchezo wa kwanza akihitajika kuweza kulinda ushindi au kuweza kuhakikisha kwamba anaongeza ushindi katika mchezo huu wa leo, moja kwa moja aweze kutoa kombe la shirikisho mnamo mwaka 2022-23. Na kwa haraka haraka ukitazama atmosphere ya uwanja pasipo na shaka unaweza ukajua huu ni mchezo mkubwa kiasi gani. Masaa matatu kabla uwanja mzima ulikwisha kutapika, uwanja upo full shangwe, ni full house unaweza ukasema. Na tuweze kuangazia vikosi vya timu zote mbili ambavyo makocha wote wa timu zote mbili wamekwisha kuvitoa kwenda kuhakikisha kwamba mchezo huu wa leo unaenda kuchezwa na kuweza kutafuta alama tatu na moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na tukianza na kikosi cha timu ya ugenini, nazungumzia Dar es Salaam Young Africa, kikosi ambacho kimeweza kutolewa na Profesa Nasreddine Nabi. Nambari 1 yule goalkeeper ambaye anaenda kuhakikisha kwamba mlingoti mitatu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na kuwa salama ni goalkeeper chaguo na nambari 1 wa kikosi hiki cha Young Africa, nazungumzia DJR ambaye amevaa jezi nambari 39 mgongoni, nambari 2 Shabani Juma, nambari 3 akichukua Joselo Malisa, wengi wanamuita waziri wa maji, nambari 4 akichukua Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 5 akicheza Baka, nambari 6 akicheza Dickson Job, huku nambari 7 akicheza Tuisila Kisinda, nambari 8 akicheza Shua Boy, nambari 9 akicheza Fiston Kalala Mayele, nambari 10 akicheza Mudathir Yahya Abbas, huku nambari 11 akimaliza Kennedy Msonda. Na ukiangalia kikosi hiki hakina tofauti sana na kile kikosi ambacho kiliweza kuanza katika mchezo wa kwanza pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, katika mchezo wa kwanza ambao uliweza kuchezwa pale na Young Africa akaweza kupoteza kwa goli 2-1. Leo hii wapo katika ardhi ya ugenini kuweza kuhakikisha kwamba wanatetea. Na katika wachezaji ambao wameweza kuanzia benchi namuona Metacha Mnata, golikipa nambari 2 wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini yupo Kibwana Shomari, yupo Bangala, yupo Zawadi Mauya, yupo Morrison, yupo Mzize, yupo Faridi Musa, yupo Moloko pamoja na Azizi Stefano Ki. Pasipo na shaka hichi ndicho kikosi cha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa ambao leo hii wanaenda kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi katika mchezo muhimu, mchezo wa kuweza kuamua nani ambaye atakuwa bingwa wa kombe la shirikisho mwaka 2022-23. Dar es Salaam Young Africa akitokea pale nchini Tanzania akikaribishwa na USM Alger mwenyeji wa mchezo kunako dimba hili la Julai 5 hapa nchini Algeria katika jimbo la Chaja hapa Algeria. Na tukitazama kikosi cha timu mwenyeji nazungumzia USM Alger, nambari 1 yule goalkeeper ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya kikosi cha USM Alger inakuwa salama anaitwa Abdalla El Haji, nambari 2 anaitwa Ken, nambari 3 Mahuz, nambari 4 anachukua Tahud, nambari 5 akichukua Bonka, huku nambari 6 akichukua Muhili, nambari 7 akichukua Bol, nambari 9 akicheza Benamedi, nambari 10 akicheza Bonsen, huku nambari 11 akicheza Mautari. Katika wachezaji wa substitution nazungumzia wachezaji ambao wanaanza benchi kunako kikosi hiki cha USM Alger. Katika benchi lile namuona Ichi ambaye ni goalkeeper nambari 2 wa kikosi hiki cha USM Alger, lakini pia namuona Atmachi, namuona Jen, lakini pia yupo Muhamadi, Yupo Farihani pamoja na Zitochi, pasipo kumsahau mchezaji mahiri ndani ya kikosi hiki, na leo hii ameweza kuanzia benchi, sio mwingine bali ni Benfaso ambaye anakipiga vyema katika kikosi hiki cha USM Alger. Pasipo na shaka dakika 90 za mchezo huu ndizo ambazo zitaenda kuamua nani ambaye anakuwa bingwa wa kombe hili la shirikisho mwaka 2022-23 Afrika Mashariki na Afrika ya Kati Tanzania. Leo hii vibanda umiza, lakini pia nyumba nyingi zipo bize kuweza kushuhudia fainali kubwa, fainali ambayo inatazamwa kwa jicho la pili na watu wengi hapa barani Afrika, lakini pia kule nyumbani Tanzania wanafuatilia fainali hii kuweza kujua nini mwakilishi wao katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika Young Africans anaenda kukifanya katika mchezo wa hii leo ambao unaenda kuchezwa majira haya ya saa 4 kamili za usiku kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja. Kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupuliza kipenga kuweza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo imekwisha kuanza. Pasipo na shaka utakuwa ni mchezo safi, utakuwa ni mchezo wa kuweza kuhakikisha kwamba unaenda kutoa maamuzi endapo dakika 90 zikaweza kukamilika na kuweza kuhakikisha kwamba wanatoka sare, basi kuna probability ya kwenda kucheza hatua ya matuta, na endapo matuta ikishindikana, basi moja kwa moja kunaweza kukaongezwa dakika 30 nyingine za kuweza kuamua nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi moja kwa moja aweze kutangazwa kuwa bingwa wa kombe la shirikisho mwaka 2022-23. Dar es Salaam Young Africa wakiwa na mlima mkubwa kutoka uwanja wa ugenini, uwanja ambao atmosphere ya uwanja pasipo na shaka ukiwa ni mchezaji mwoga unaweza ukaogopa kutokana na mashabiki wa USM Alger ambao wameweza kuitika na kuweza kuifanya uwanja huu uweze kuonekana kama tishio kwa uwanja umejaa, uwanja umeitika na uwanja umeweza kutapika kwa lugha rahisi unaweza ukasema hivyo. Pasipo na shaka hii ni full house, na nikudokezee taarifa kutokea hapa nchini Algeria zinasema kwamba hapa hakuna wasama nchi na wanachama, lakini pia mashabiki wa timu zote wameweza kuungana kuweza kuisapoti timu yao ya USM Alger. Haijalishi ni timu ya aina gani au ni timu kutokea au ni shabiki kutokea timu gani, wao wote wamekwisha kuungana kuweza kutanguliza vyema bendera mbele. Hii ni tofauti na pale nyumbani Tanzania ambako kuna Simba na Yanga. Kuna mashabiki wengine wameweza kujigawa kwamba hawezi kusapoti Yanga Afrika kwa sababu yeye ni Simba. Leo hii kunako ardhi USM Alger wameweza kuweka tofauti zao kando na kuweza kuhakikisha kwamba wanahanikiza na kuweza kuhakikisha wanaipa ushindi timu yao ya USM Alger katika ushindi na katika mchezo huu muhimu, mchezo wa kuweza kuandika rekodi, ikiwa timu zote mbili zinaweza kutinga kunako hatua hii ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga Afrika ikiwa ndio mara kwa kwanza, na lakini pia USM Alger nao ni mara yao ya kwanza kuweza kutinga kutoka michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kunako hatua ya fainali. Pasipo na shaka unaweza ukasikia kile na kutazama kile ambacho kinaendelea hapa katika dimba hili la Julai 5 hapa nchini Algeria. Pasipo na shaka mpira pale ambapo kipenga kitaenda kupulizwa, basi moja kwa moja utakuwa mbashara kuweza kupata taarifa na mbiringe za mchezo huu kutoka hapa nchini Algeria.